In your life.
Yes.
I don't care what burden you came here with.
Sijui ni mzigo gani ambao umekuja nao.
Is it the burden of sickness?
Kama ni nira ya magonjwa.
Because there are people here, enemies have exchanged their gifting.
Maana kuna watu hapo adui wamebadilisha vipawa vyao.
They have gifted you the poverty, gifted you with sickness.
Wamekutunuku umaskini, wamekutunuku na ugonjwa.
All the time you are suffering.
Kila mara unateseka.
Gifted you with the gift of indebtedness.
Tunuku kipawa cha madeni.
All the time you are crying.
Kila mara unalia.
But whatever yoke the devil has put in your head, in your shoulder, in your neck, the Bible says,
Chochote kile nira ameweka kwenye kichwa chako, katika bega lako, katika nia lako, Biblia inasema
That his burden shall be taken away from off thy shoulder.
today,
Yes.
leo
whatever burden the enemy has put in your shoulder, and
nira yote ambayo shetani ameweka kwenye bega, aha,
And his yoke from off thy neck.
his yoke off the neck,
And the yoke shall be destroyed because of the anointing.
and that yoke today,
Yes.
nira hiyo leo inaenda kuharibiwa.
it is going to be destroyed. Whether they like it,
Wapende
Yes.
they don't like it.
Yes.
wasipende, wewe mwenye upende usipende,
Whether you like it, you don't like it. But because of anointing oil,
sababu ile mafuta,
Yes.
not just any other oil,
Ah.
sio mafuta mengine kutoka tu kwa madhabahu nyingine,
not just from any other altar, but from the altar of solution.
Oh, yes.
lakini kwa madhabahu ya suluhisho.
I prophesy to you today, as this
Prophesy.
Profesa,
oil will touch your head today, whatever yoke the devil, the enemy had put in your life, in your head,
haya upako yanakugusa nira yote shetani adui aliweka juu ya maisha yako, katika kichwa chako,
Oh, yes.
in your shoulder,
Yes.
katika bega,
in your neck,
Yes.
katika shingo, leo
today, by this oil today,
Yes.
mafuta haya leo
it is going to be destroyed in the mighty name of Jesus Christ.
inaenda kuharibika katika
Amen.
It is going to be destroyed in the name of Jesus Christ.
jina la Yesu.
Amen.
Inaenda kuharibika katika jina la Yesu. Gusa leo pale wengine wako wanasimama wanadamu, utakuwa ukisimama
Where other men were standing, you will be outstanding in the name of Jesus.
Amen.
katika jina la Yesu.
You will be outstanding in that business.
Yes.
You will be outstanding in that career.
Utakuwa kung'ara zaidi yao, kung'ara katika
Yes.
You will be outstanding in that marriage.
taaluma, utawapita katika ndoa,
Yes.
Because of the anointing oil,
sababu yule
Yes.
I prophesy,
upeo Profesa.
Prophesy.
it is going to make you rise in the name of Jesus. You will
Amen.
Amen.
rise in that marriage in the name of Jesus. You
Amen.
Amen.
will rise in your finances in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Your giftings today
Yes.
Yeah.
will manifest in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Vipawa vyako vitakufanya ufaulu katika jina la Yesu.
This is the year 2025.
Oh, yes.
Huu ni mwaka 2025.
The year of wisdom transfer.
Mwaka wa uhamisho wa hekima.
The wisdom you're going to receive here.
Yes.
Hekima unaenda kuipokea,
The oil you're going to receive here.
Yes.
mafuta unaenda kupokea,
The power you're going to receive here.
Yes.
nguvu unaenda kuipokea
Today,
Yes.
leo na kufanya
it is making you rise.
Amen.
uinuke, inakufanya
It is making you outstanding.
Yes.
You are going to dominate.
ung'ae,
Oh, yes.
You are going to rule.
naenda kutawala,
Yes.
You are going to be the head.
naenda kwa
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
kichwa. Amen.
Amen. Amen.
There are people whose time has come.
Pale watu wakati wao umefika, wakati wako
Their time has come.
Amen.
umefika.
I don't care where you are, where you are forgotten.
Sijui uko wapi, pale ulisauliwa, lakini
But today,
Oh, yes.
leo
I am talking to that one person
Yes.
naongea na mtu huyo mmoja anayeamini wakati wangu umefika.
who believes my time has come. Maybe you are saying, but I have anointing oil.
Labda unasema niko na mafuta ya upako, nilichukua kwa madhabahu haya, nimekuwa nikitumia mafuta.
I took it in this altar. I've been using this anointing oil.
Ah.
Leave alone that one.
Achana na hiyo.
Yes.
I am talking to that person
Yes.
Na kuongea na mtu aliamini,
who has believed, who has come here today,
Yes.
amekuja hapa leo
Yes.
saying enough is enough.
amesema
Oh, yes.
And this year, they must know
imetosha, mwaka huu lazima
Yes.
that anointing oil,
ajue upako wa mafuta,
Yes.
oil of oil, oil
Yes.
mafuta ya upembe, pembe ya
of power,
Yes.
mafuta, nguvu ya
oil of rulership, oil of
Yes.
utawala, mafuta ya
wisdom,
Yes.
hekima,
oil
Yes.
mafuta